Ndugu yangu, mwisho wa Novemba, mwisho wa August 2027, wewe hata usiwatch news, atakuwa rais wako.
Mchungaji Ezekiel Odero wa New Life Church inayopatikana Mavueni, Kilifi County, Kenya, amewaambia Wakenya wamzoee Rais Ruto mpaka mwaka wa 2032. Katika ibada yake alipokuwa akihubiri kule kanisani, Mchungaji Ezekiel ametoa sababu kadhaa wa kadhaa ambazo zitafanya kulingana na yeye Rais Ruto aweze kupita kura tena ifikapo mwaka 2027.
Saa hii ukiingia opinion poll, hata ukipiga opinion poll nani anapenda Rais Ruto, utapata labda ni 2%. Si ndio? Si kwa mawazo ya watu ni mbaya nambari moja. Si ndio? Lakini mimi sinaongea 2025. Kura ni 2027. Ikiwa huyo rais bado anaenda madhabahuni kutoa sadaka, ndugu yangu, mwisho wa Novemba, mwisho wa August 2027, wewe hata usiwatch news, atakuwa rais wako. Nilijua makofi nitapata robo. Nilijua. Kuna mwingine naye sasa anasema nilifikirianga huyu pastor ni wa kweli. Huyu pastor ni kama amekula kitu na rais. Mimi nawaambia ukweli tu. Si niliwaambia mambo ya Rais Kenyatta na Rais Ruto na nani na Raila kitambo, si ndio? Kabla. Tena ninawaambia tu. 2025 ndio hii. Bado kuna miaka mingapi? Hata mitatu, sababu ndio tuko mwezi wa pili. Ikiwa huyo rais anaenda madhabahuni kutoa sadaka, piga kura usipige kura, wewe angalia siku ya kutangaza. Nikiwa muongo njoo ushike microphone. Lakini mkimsukuma aache kutoa sadaka, sawa, mnaweza kufaulu. Sauti ya Mungu huwa haifanani na fikra za mwanadamu. Hiyo nimesema last week, nilisema, nimerudia. Anayejua anachosema ataongea tu, asiyejua anafikiria. Lakini mimi najua kile ninachosema. Sasa ukiingia kwa opinion poll hata utapata ni 0.2. Number 2, unaona huku mbele, si sasa uchumi ni mbaya, si ndio? Sinawaambia mapema hata mkikasirika. Si sasa uchumi ni mbaya. Hapo mbele kutakuwa kuzuri mpaka mtajiuliza tumuongezee miaka ama tumpunguzie. Nimeongea saa hii na iko kwa runinga. Wewe subiri. Sasa unaongeanga na rais, nenda kwa simu yangu ni Safaricom, hautapata hata siku moja hivi amenipigia simu.
Aliendelea kwa kusema ya kwamba kuna wakati alitoa utabiri kuwa wachungaji wengi wa madhehebu au makanisa mengi hapa Kenya hawampendi Rais Ruto, ila wanapenda kile ambacho yeye huenda kwa yale makanisa na kuweza kutoa, ndicho kinachofanya wakiendelea kumsifia zaidi na kuona kwamba yeye ni mwema na kila wakati wakiendelea kumuimba yeye tu. Alisema iwapo itafika wakati alafu Rais Ruto aache kwenda kutoa kila ambacho huenda akitoa katika yale makanisa, wote watamgeuka, na ipo wakati wamemgeuka wote, kumaanisha kwamba utabiri wake uliweza kuwa wa kweli. Sasa hivi Mchungaji Ezekiel Odero amesema kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo Rais Ruto anafanya katika maisha yake ya kawaida vitakavyomwezesha yeye kuweza kupita kura tena ifikapo mwaka 2027 na kuwarai wa Kenya kumzoea kuwa atakuwa rais wa Kenya ifikapo mwaka 2027, ambapo ataongoza hadi mwaka 2032.
Mimi nawaambia We talk of what we know and we can see it before it happens. Niliwaambia before it happens, it happened. Ninawaambia before it happens, it will happen. And I know now you hate me. Na 2002 niliwaambia kivingine, you hated me. Na nyinyi mnaomchukia mlimpenda, si ndio? Saa hii mnamchukia, si ndio? Mniongeleshe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nitawaambia ukweli, si wachungaji wenu wote walisema ni mzuri, saa hii wote wanasema ni mbaya. Nani alisema ukweli kati yangu na wao? Na wakati huo nilibaki peke yangu, akiniambia nabii wa uongo, nabii wa uongo. Sababu wengi hutegemea macho ya nje ndio waongee. Hata nikamwambia rais, rais, unaona hawa watu unaenda kwa madhabahu yao wanakuimba, siku ile hautaenda kwao watakugeuka wote, na wakamgeuka wote. Wewe nenda uangalie TikTok, YouTube before. Sasa hiyo akasema sisi hatukumpigia kura, mlimpigia. Na sasa ninawaambia tena, huyu huyu ukitumia opinion poll sahihi, hata sijui kama atapata 1%. Lakini si unamuona anaenda madhabahuni mpaka mnamrudishia sadaka. Alafu huko mbele, si sahihi uchumi ni mbaya, kutakuwa kuzuri mpaka useme kwa hivyo tufanye nini? Mtatamani muharibu uchumi ndio msingizie huyu huyu. Na nimesema wakati uchumi ni mbaya, nimesema wakati ambapo hakuna hope, hakuna hope. Every prophet, his prophecy must be tested. I'm talking about altar power. Unajua two what? Mlipiganga kura wakati gani ule? Ni 2017, 2022, si ndio? 2024 mwezi 22 mwezi wa 4 mwezi wa 5 niliwaambia kutakuwa hivi, si ndio? Kukawa, si ndio? Saa hizi ninawaambia, as long as President Ruto goes to the altar, don't waste time. Is he your president? Yes, he is your president. Hata wewe umtaki. Will you vote for him? Nani anakwambia uniulize mambo ya vote? Yeyote aendaye madhabahuni atakuongoza hata kama hutaki. Listen, nisikilize. Yeyote aendaye madhabahuni atakuongoza hata ukikataa. Mungu akamwambia Yakobo, Yakobo, Labani amekufanyia ukora mara ngapi? Mara 10, lakini nitakurudishia mali yako yote. Tikisa mtu muulize, madhabahu yako ni gani na unatoanga wapi? Wakenya, ngojeni niwaambie, saa hii ni saa ngapi? Saa 9 kamili. I'm telling you the truth. As long as President Dr. William Ruto gives sacrifice and offering on God's altar, 2027 December utakutana naye kwa kiti cha ufalme. Wewe kama wenzake waliweka evidence lori nzima ikaenda kotini na hakuna kitu kilipatikana cha kweli, ukana hakika vitu vyote vilikuwa vya uongo. Mungu ni Mungu. Rais Trump is a born again person. Opinion poll zote za USA zilikuwa zinasema yeye ndiye anafuata namba ngapi? Wakati wa kuhesabu kura alikuwa namba ngapi? Wewe acha pere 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 pere. This is not politics. This is spiritual truth.
Mtazamaji wetu wa The Great TV 254, tunakuomba kuwa uweze kusubscribe, kushare, kulike na kucomment katika channel yetu ya YouTube at The Great TV 254 ili kila wakati tunapoweka kitu kipya unapata notification mara that na unakimbia kuweza kupata ujumbe na uhondo wakati ungali. Tunakushukuru sana kwa kutazama makala yetu ya siku ya leo. Tupatane wakati ujao. Asante na ubarikiwe.